Jesus, oh, wewe peke unatosha kusifiwa, kutukuzwa. Pokea ibada yangu, oh Yesu, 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 oh yeah. Ninakupenda. Hallelujah. Ninakupenda. Ninakuabudu. Ninakuabudu. Yesu.
Baraka zako ziwe na mimi, na macho yako yawe
Na mimi, mapenzi yako yawe na mimi, kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki, baraka zako
Baraka zako ziwe na mimi,
ziwe na macho yako yawe,
na macho yako yawe na mimi,
yawe, mapenzi yako yawe
mapenzi yako yawe na mimi,
Bwana, mapenzi yako
mapenzi yako yawe na mimi,
yawe Yesu, kwa mkono wako
kwa mkono wako kweli umenibariki,
kweli kweli, Yesu, kwa mkono wako, kwa mkono wako
kwa mkono wako kweli umenibariki.
ulinichagua kabla sijazaliwa, ukaniteua nabii wa mataifa yao.
oh.
Utanitangulia, sitaogopa chochote. Utanitangulia, sitaogopa chochote. Kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki, baraka zako
Baraka zako ziwe na mimi,
ziwe mapenzi yako
mapenzi yako yawe na mimi,
Bwana, mapenzi yako
mapenzi yako yawe na mimi,
yawe na macho yako yawe,
na macho yako yawe na mimi,
kwa mkono wako
kwa mkono wako kweli umenibariki,
kweli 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 umenibariki, kwa mkono wako yeah.
kwa mkono wako kweli umenibariki.
Piga makofi yanayostahili Mtakatifu wa Israel. Amen, amen, amen. Naomba ukae. Wonderful. Naomba ukae, naomba ukae. Huo wimbo nimekuwa nao tangu asubuhi kwenye moyo wangu.
Uniongoze kwa huruma zako. Haleluya. Iwe sala yako kwamba Mungu akuongoze tunapokwenda kumiliki nchi, tusiende kimazoea, kwa mkumbo, kwa kufuata mkumbo na mashauri ya watu badala ya kupokea mashauri kutoka juu. Apewe sifa Yesu. Yaani iwe sala yako kabisa kwamba Mungu akupe uongozi. Atukuzwe Yesu sana. Si tu kwa ajili ya maono mapya ambayo unatakiwa kupokea na kuyatekeleza, lakini jana tuliona hata katika yale ambayo una uzoefu nayo, kama Daudi ambapo alikuwa mzoefu wa vita, ana historia ya ushindi, lakini still every day, kila siku Daudi alikuwa analipa gharama ya kutafuta maongozi ya Mungu kwenye jambo lile lile ambalo analijua tangu akiwa na miaka 17, saizi ana miaka 30. Kila mara alipotakiwa kwenda kutekeleza, unamuona anavyonyenyekea katika madhabahu ya Bwana ili kupata maongozi. Regardless, bila kujali una uzoefu kiasi gani, tafuta uongozi wa Mungu, kwa sababu njia za Mungu zinabadilika badilika. Atukuzwe Yesu sana. Tupige hatua. Somo letu ni kumiliki na kutawala nchi kwa agano ambalo Mungu alimpa Ibrahimu na watoto wake, na kupitia msalaba wa Kalvari sisi pia tumeingizwa katika wana wa Ibrahim, na hivyo automatically tumekuwa warithi wa zile baraka na ahadi ambazo Mungu alimpa Ibrahim na watoto wake, ili na wao waweze kumiliki na kutawala nchi na kustawi na kulitekeleza agano ambalo Mungu amelikusudia duniani. Tumeona agano lina kanuni zake za kiroho na za kimwili. Mwaka jana tulifanya za kiroho kanuni 12, na mwaka huu Mungu ametupa neema tuzitazame za kimwili. Amen. Na tuko point ya 6. Jana tumemalizia point ya 6, namna ya kudeal au umuhimu wa kuuliza ili upate maelekezo ya Mungu juu ya eneo la utekelezaji wa maono yako. Tuseme wote, eneo la utekelezaji wa maono. Wapi unakwenda kuimplement the vision, the specific area au areas ambazo Mungu anataka uinvest your time, uinvest your energy, uinvest your resources. Usichukulie kirahisi rahisi kwamba unaweza kwenda kuwekeza popote. Ni wapi Mungu anataka uwekeze nguvu yako, muda wako, fedha yako? Tuliona kwamba the anointing is very selective. Upako unachagua sana. Mapenzi ya Mungu yako so specific juu ya wapi unaenda, unaenda na nani na unaenda kufanya nini. Huwezi kuchagua tu kitu cha kufanya. Huwezi kuchagua tu utaenda na nani, utafanya na nani. Ndio maana ni muhimu sana sana upate maongozi ya Mungu juu ya business partners, watu ambao mtashirikiana, whether mnapika, whether mnapamba, whether mnajenga au mnafanya kilimo au usafiri, chochote kile ambacho unadhani uchange mtaji na mtu, aiseomba kwa bidii. Mapenzi ya Mungu yanachagua sana unaenda na nani. Mapenzi ya Mungu yanafuatilia sana unafanya nini na nani, wapi. You must do the right thing. Ufanye kitu sahihi with the right people, na watu sahihi, at the right place, na eneo sahihi, na kwa wakati sahihi, at the right time. Amen. Haya. Basi leo tunapiga pointi ya 7. Hiyo pointi ya 6 ya eneo ni ndefu sana. Ni ndefu sana, ingeweza kutuchukulia wiki nzima namna ya kushughulikia eneo na kufungua eneo liwe mlango wa baraka, maana sio kila eneo ni mlango wa baraka. Tunakumbuka kwenye Mwanzo 28 Yakobo wakati anasafiri Kwenda kwa mjomba Labani akimkimbia kakake Esau, alilala mahali panaitwa Luzu pamoja na wachungaji wa kondoo na mbuzi. Kwa hiyo alilala nje ya mji kwenye uwanda, eneo linaitwa Luzu. Na usiku Mungu akamtokea pale kwa ngazi ya mbinguni na malaika wakipanda na kushuka. Yakobo alipoamka akasema, sikujua nimelala kwenye lango la mbingu. Kwa hiyo kuna maeneo ni lango la mbingu, ukiyapata ukawekeza hapo, basi utacheka Kiingereza. Amen. Utastawi na kuzidishwa. Amen. So you have to pray. Mungu akuongoze hatua za miguu yako, na hata kama atakuongoza kwenye eneo ambalo bado halijawa mlango wa mbingu, endapo ni mapenzi ya Mungu uwekeze pale muda wako, nguvu yako, rasilimali zako, atakupa special grace and anointing. Atakupa neema ya kipekee na upako wa kulifungua lile eneo ili liwe mlango wa mbingu. Amen. According to Mathayo 18:18 na Mathayo 16:18, 19. Andika ya Mathayo 16 ni nzuri zaidi. Mathayo 16:18, 19 anaongelea malango ya kuzimu. Kwa hiyo hata kama utapata uongozi wa Mungu kwenda kuwekeza kwenye eneo ambalo kila mtu analikimbia, kama Mwanzo 26 Isaka aliambiwa awekeze kwenye eneo ambalo kila mtu anaondoka, ni kaburi la biashara, ni kaburi la uwekezaji. Ukilima hapo, ukifuga hapo, usitegemee kupata kitu. Lakini hapo hapo ambapo kila mtu anapakimbia, kama neema imekuongoza wewe uende pale, ujue kuna upako maalum wa kugeuza lile eneo lifunguliwe malango ya mbingu na malango ya kuzimu yafungwe. Amen. Mungu ameniambia sio huku, ni huku. Mungu ameniambia sio huyu, ni yule. Mungu ameniambia nisifanye hiki, nifanye kile. Hivi wale wanaosemaga hivyo wana ujasiri kiasi gani? How do they confirm? Wanathibitishaje mapenzi ya Mungu? Kwanza nataka ujue unatakiwa kusikia kutoka kwa Mungu. Usidhani hiki kipengele cha kusikia kutoka kwa Mungu ni favor, ni upendeleo wa watu fulani tu. Hapana. Kama wewe ni mwana wa Mungu, kama wewe ni kondoo wa Kristo, kondoo wa Kristo wanasikia sauti ya mchungaji. Amen. Kwa hiyo kuna chaneli 12 ambazo Mungu anaongea na sisi. Sitajaribu kuziingia hizo zote kwa sababu nitatoka nje kabisa ya somo. Lakini kuna namna 12 ambazo mbingu zinaongeaga na dunia. Mungu anaongeaga na wanadamu. Amen. Kwa kuzitaja tu, kwa kuzitaja. Andika haraka haraka. 6 ni za kawaida, 6 sio za kawaida, ni karama, ni vipawa. Jina la Bwana libarikiwe. 6 ni za kawaida, lakini 6 sio za kawaida, ni karama, sio za kila mtu. Ingawa Mungu anaweza akakuazima mara moja moja akakufuata kupitia hizo, lakini sio za kawaida. Zile za kawaida kabisa ambazo Mungu anaongea na sisi ziko 6. Ya kwanza kabisa ni neno lake. Kwa neno lake. Kwa hiyo kuna baadhi ya mistari kwenye Biblia, hapo naongelea logos, neno logos. Kwa hiyo ukiandika neno lake, weka kwenye mabano logos. Logos maana yake neno lililoandikwa, the written word of God. Zaburi 119 mstari wa 105 anasema neno lako ni taa ya miguu yangu, ni mwanga wa njia zangu. Amen. Kwa hiyo neno la Mungu litakuongoza. Kuna biashara hautaingia kufanya hata kama zinalipa kiasi gani, kama zinagombana na maagizo ya Mungu kwenye Biblia. Kama unalijua neno vizuri, huwezi ingia kufanya hizo business. Kwa hiyo neno la Mungu litakuchujia ufanye vitu gani na vitu gani usifanye, hata kama vinalipa. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Andika pia Timotheo. Timotheo wa pili sura ya 3 16 19, samahani 16 17. Timotheo wa pili sura ya 3 16 17. Timotheo wa pili sura ya 3 16 17. Utaona anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kumwadibisha mtu wa Mungu. Amen. Kumpa adabu, kumpa discipline mtu wa Mungu. Kuna vitu vya kufanya na vya kuto kufanya. Natosha. Pointi ya pili au njia ya pili ya kawaida kabisa ambayo Mungu anaongeaga na sisi inaitwa rema. Rema. Rema ni R-H-E-M-A, sio rehema. Badala ya kuweka E pale unaweka tu R-H-E-M-A, rema. Hiyo iweke kwenye mabano kama logos, ambavyo logos tumeiweka kwenye mabano, maana yake andiko. Rema sasa ni neno lililotamkwa. Logos ni neno lililoandikwa na lenyewe litakuongoza. Lakini kuna wakati maongozi hayapitii kwenye Biblia. Unahitaji sauti ya Mungu, neno la Mungu sasa. Ujue ni kushoto au ni kulia, ujue ni huyu au ni yule, ujue ni sasa au ni baadaye. Unaweza usipate mstari wa kukuongoza kwenye maamuzi hayo. Hapo unahitaji neno lililotamkwa, the spoken word of God. Nao sasa. Sasa hilo linatamkwa kwetu kwa njia ya wazo la Kristo kwenye wazo lako. Andika, wazo la Kristo kwenye wazo lako. Yaani Kristo anadondosha wazo lake kwenye wazo lako. Kwa mfano, unasikia tu moyoni, toka nje, toka nje, toka nje. Sasa hapo utatumia mstari gani kutii toka nje? Hautakwenda kwenye neno lililoandikwa. Hilo ni neno lililotamkwa sasa. Current word of God. Limetamkwa sasa, halikupitia kwenye andiko lolote. Ni agizo la wewe kutekeleza sasa. Umeambiwa inuka, toka nje. Au rafiki yangu mmoja alikuwa anasafiri kutoka Iringa anakuja Dar es Salaam, anaendesha gari usiku. Na walikuwa wawili tu. Land Cruiser hardtop zile za zamani. Na wamechelewa kuanza safari. Wameanza safari giza saa 3 saa 4 usiku, na walikuwa busy siku nzima, kwa hiyo walikuwa wanapambana na usingizi sana njiani. Sasa akiwa anatelemka anatelemka, likaingia ndani yake, fungua mkanda, jinyoshe kidogo, fungua vioo, pate upepo, fungua mkanda, jinyoshe kidogo. Ni wazo tu, lakini linapingana kabisa na sheria za barabarani. Barabarani tunafunga mkanda, sio unafungua mkanda. Lakini wazo lilidondoka ndani yake, fungua mkanda, jinyoshe kidogo. Akapuuzia. Baada ya dakika kidogo likarudi. Sasa ameshazoea njia ambayo Mungu anaongeaga na yeye ya mawazo. Kwa hiyo akajua, hili sio wazo langu, hapa ninaongozwa. Hili wazo limekuja mara ya kwanza nimepuuzia, limekuja mara ya pili. Akafungua vioo, akafungua mkanda, kumwangalia mwenzake amelala, yuko mwenyewe tu sasa. Hazikupita dakika 5 10, tairi ya mbele ikapasuka, gari ikayumba. Walikuwa karibu na daraja, wakagonga mataruma ya daraja yale makingo, wakaanza kwenda mtoni kule kwenye mawe. Gari ikakita pua yake kwenye mawe.
Ule usukani wa dereva ukaja ukatua kwenye kiti cha dereva. Bahati nzuri hakuwepo pale, alikuwa ameshatupwa pembeni kwa sababu ya ile kutikisika, na uzuri hakuwa na mkanda. Angepuuza lile wazo, fungua mkanda, ina maana mtikisiko wote ule angeshikiliwa pale pale na usukani ungemfinyilia pale pale, na saizi angekuwa mbinguni anapanga viti. Na huku duniani tungesema amemaliza kazi, Bwana ametoa, Bwana ametoa. Wakati Bwana anatingisha kichwa anasema, wapi, nilikuwa namwambia huyu afungue mkanda, bado nina kazi naye duniani. Hakutii. Hiyo haijaandikwa mahali fungua mkanda, eti imeandikwa kitabu gani fungua mkanda? Kwa hiyo kuna wakati hautatumia neno kuongozwa, utatumia direct voice of God, sauti ya moja kwa moja, spoken word of God, neno lililotamkwa saa hiyo. Na nina mifano mingi ya namna hiyo, mingi. Mchungaji mmoja Marekani alikuwa India, ameenda kuhubiri Injili. Jioni amemaliza huduma, akawa anasubiri kuhamia mji mwingine, kwa hiyo bado yuko hotelini siku mbili tatu atakuwa pale pale mjini. Katembea katembea mjini, jioni kwenye saa 12 saa 1 alikuwa na kitabu, alikuwa anasoma kitabu, akanyanyuka sasa anyoshe miguu, basi ametembea tembea, afu akarudi akakaa chini ya mti kwenye bustani ya jiji, kwenye mabenchi yale ya bustani ya jiji, amekaa pale amepumzika. Jioni sasa watu wanakaanga kaanga vitu pale, akasikia moyoni kabisa, nyanyuka, ondoka, nyanyuka, kama wazo tu. Akapuuza. Baada ya dakika moja lile wazo likarudi kwa nguvu zaidi, hebu nyanyuka, ondoka hapo. Hujui unaenda wapi, una muda tu wa kutalii, lakini unasikia tu wazo, hebu nyanyuka. Jamaa akapuuza. Mara ya tatu anasema hivi, vinyweleo vikanisimama. Upele ukatoka, vinyweleo vikanisimama. Nikatii bwana, nikanyanyuka. Yaani nimemaliza hatua mbili tu kutoka kwenye ile benchi nilikuwa nimekaa, lilianguka gogo kubwa la huo mti limeoza, likatua pale nilipokuwa nimekaa. Pwa! Yaani nisingetii kunyanyuka, ningekuwa mbinguni saizi napanga viti. Jamani, mnanielewa? Sasa sijakwambia na wewe ukiwa kwenye gari ufungue mkanda. Sikiliza. Haya ni maongozi ya papo kwa hapo. Amen. Tunaenda pamoja. Lazima uwe mzuri spiritually, kiroho, kunasa hiyo. Kwa hiyo kama kuna ajenda mojawapo ya kuombea kwenye mfululizo wa pointi hizi ni usikivu wa ndani. Unaposhirikishwa na mtu ghafla ghafla, wazo la kibiashara linataka uchangie hapo kidogo, unajuaje ndio fursa ya wewe kutoka kiuchumi, au unajuaje ndio tunakosea tunaenda kuzika hela? Unajuaje? Fursa zingine hazihitaji wiki kujadiliana, yani ni fursa imetokea faster. Kama huna usikivu wa ndani, aidha utapitwa au utaingia pabaya. Hamna formula maalum, lazima ujue kusikia. Na kondoo wangu, Yesu anasema wanasikiaga nikisema nao. Amen. Andika Wakorintho wa kwanza 2:16. Wakorintho wa kwanza 2:16, utaona anasema sisi tunayo mawazo ya Kristo, nia ya Kristo. Kwa Kiingereza amesema we have the mind of Christ. Tuna mawazo ya Yesu. Lakini kwa Kiswahili wametumia neno nia. Sawa, hawako mbali sana, lakini wazungu wamepatia zaidi. We have the mind of Christ. Tuna mawazo ya Yesu. Kwa hiyo kuna wakati Yesu anadondoshaga wazo lake kwenye wazo letu. Soma ubaoni 1, 2, 3. Maana ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana? Amwelimishe. Lakini sisi tunayo nia. Kwa Kiingereza we have the mind of Christ. Na Mungu akupe mawazo yake kwenye mawazo yako katika jina la Yesu. Usije ukapitwa na fursa au usije ukaingia pabaya. Unahitaji kusikia direct.
Huna muda wa kufungua Biblia. Unahitaji kusikia immediately. Isaya 55:8-9, Isaya 55:8-9 anasema mawazo yangu yako juu sana kuliko mawazo yenu. Kwa hiyo Mungu ana mawazo. Isaya 55:8-9, mawazo yangu yako juu sana kuliko mawazo yenu na njia zangu ziko juu sana kuliko njia zenu. Okay, kwa hiyo unahitaji kunasa wazo la Yesu. Unapokuwa umepata mtaji, umeshamaliza business plan, mpango wa kibiashara, una elimu, una uzoefu, una taarifa, ni saa ya kuwekeza sasa. Lazima usikie kutoka kwa Bwana. Na jana nilieleza hivi, eti kwa sababu unakaa Buza haimaanishi uwekezaji lazima uwe Buza au Tandika. Mungu anaweza akakufungulia mlango kwenye jiografia tofauti na ya makazi yako. Usije ukalikataa kila wazo la namna hiyo eti kwa sababu ni mbali. We, Mungu kamtoa Ibrahim Iraq akamleta Uyahudi. Kwa hiyo Mungu anaweza akakuacha ukaishi Tandika, lakini ukafanya biashara Changanyikeni, uwekezaji Changanyikeni huko, Mwenge huko. Kuna watu wanakaa Moshi wanafanya kazi Arusha. Kuna watu wanakaa Dar es Salaam wanafanya kazi Kibaha. Lakini sikiliza, sio lazima hiyo ndio kanuni. Sio lazima kwamba eneo ambalo Mungu atakupa lazima liwe mbali nawe, sio lazima. Mungu anaweza akakupa nje ya mlango wako hapo hapo. Cha msingi usikariri, ongozwa. Gonge jirani mwambie usikariri, ongozwa. Wanaoongozwa na Mungu ndio wana wa Mungu. Yeremia 29:11, ninajua mawazo ninayokuwazia mimi, asema Bwana, mawazo ya kukupa tumaini katika siku za mwisho. Kwa hiyo wazo la Mungu angalau utakuwa unasaidika kufanya maamuzi wapi uende kuwekeza kwa kutumia pointi hizi. Njia ya tatu ya kawaida kabisa, unashirikishwa idea, wazo la kibiashara na mtu, mpango wa kibiashara na mtu, alafu ghafla umepoteza amani ya moyoni. Aisee, hata kama inalipa kiasi gani, shtuka. Usiingize pua yako hapo. Amani ya moyoni ikikata, usiingize pua yako hapo. Amen. Jua kabisa kwamba Roho Mtakatifu either hajakubaliana na hilo wazo kabisa, au anakuambia hilo wazo halina shida ila sio sasa. Yaani kuna kipengele kimojawapo tu hakiko sawa. Inawezekana it is the right thing but not the right time. Inawezekana ni jambo sahihi lakini sio wakati sahihi. Inawezekana ni jambo sahihi na ni wakati sahihi lakini sio eneo sahihi. Inawezekana ni jambo sahihi, eneo ndio ni sahihi lakini wakati sio sahihi. Au inawezekana ni jambo sahihi, eneo sahihi, wakati sahihi lakini mtu sio sahihi. Kuna kipengele inawezekana hakiko sahihi, ndio maana umekosa amani. Sio kila kukosa amani ni kukataliwa wazo. Kuna kukosa amani unaambiwa jambo ni sahihi lakini huyo sio nimekupangia ufanye naye. Au jambo ni sahihi na huyo mtu ni sahihi lakini hilo eneo sio sahihi. Kwa hiyo hapo lazima urudi kwenye maombi, utafute kujua wapi hapajakaa sawa. Inawezekana Mungu anakuambia jambo sio sahihi, mtu sio sahihi, eneo sio sahihi, wakati sio sahihi. Yani hivyo hilo halikuhusu wewe, mwambie asante kwa kunishirikisha, hebu ngoja niliombee, kama sio mimi Mungu atakupa mtu mwingine. Atukuzwe Yesu sana. Kwa ni lazima ujifunze kusikiliza amani ya moyo. Isaya 55:12. Isaya 55:12. Mungu anasema mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Isaya 55:12. Mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Kwa hiyo amani na furaha ya moyoni ni moja ya indicator, ni moja ya ishara kwamba umepatia. Umepatia. Kolosai 3:15, amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Waefeso sura ya 4, Waefeso 4:1-3, mkijitahidi kuhifadhi umoja wa roho kwa kifungo cha amani. Umoja wa roho, tuseme wote umoja wa roho. Kwa hiyo ukipewa wazo na mtu au wazo likidondoka tu ndani yako, Unajuaje Mungu yuko na mimi kwenye hili? Kifungo cha amani, umoja wa roho kwa kifungo cha amani. Amani ni ishara kwamba Roho Mtakatifu amekubaliana na mimi, tuko sawa, tuendelee. Lakini kifungo cha amani kikikatika, Roho Mtakatifu anakwambia kwenye hilo jambo hatuna umoja na wewe. Waefeso 4:1-3. Jina la Bwana libarikiwe kabisa.